Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Shabiki yangu mimi, shabiki ya mtu mwingine ni vile vile, tusidanganyane. Mtu hawezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka usiku asikilize nyimbo ya Mbosso, uongo. Masaa 24 nyimbo yenyewe dakika 3 zatapiga manga. Anasikiza nyimbo ya mtu mwingine. Lakini tunachonganishwa vitu vya uongo na kweli, kuchukiana mara huyu, hapana. Kila mtu ana mafanikio yake upande wake na sehemu yake. Kila mtu ni rais wa kwenye kazi yake anayoifanya upande wake. Kila mtu ni kiongozi sehemu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba kufanya kwako vizuri wewe, eti mtu mwingine hawezi kuchukia kwa sababu upande wake pia anafanikiwa. Kila mtu sehemu yake na mafanikio yake. Cha muhimu na cha msingi tu kama vunji taratibu na sheria za nchi. Kama anavunja sheria za nchi hapo niseme kweli anakosea, lakini kama vunji, kila mtu sehemu yake anaheshimika. Wewe ndio baba wa familia nyumbani, ukifika nyumbani kwako anakuheshimu, ataenda kumheshimu Mbosso. Mbosso aje kumpata shilingi 10. Kwa kila mtu na heshima yake upande wake, tusidanganyane si fulani na kuna fulani, uongo tu. Kwa hiyo nashukuru sana, na kiacha hivyo niwashukuru pia wageni wetu ambao wametoka kutoka nje. Na lengo kubwa la kusema kwa nini tuwashirikishe ndugu zetu kutoka nchi za nje, kwa sababu pia waje kuona mambo yanafanyika nyumbani. Hawa wakitoka hapa, tunaamini wakitoka hapa wakienda kule watakuwa mabalozi wa kuzungumzia mazuri hapa. Na pale sisi tulitengeneza mazingira yao wafike mapema, wakafika mapema, wameona show za watu tofauti tofauti. Wameona show za watu tofauti tofauti, wameona ukubwa wa nguvu tunaoifanya. Tangia ile juzi mpaka leo wanazungumzia ile tamasha. Ina maana ni vyema nao tukawashirikisha na watu kidogo waje pale, ila sisi tunajiweka wengi. Alafu tunaita pale, wanakuja kuangalia sisi tunavyofanya, na sisi tunaangalia kwao, kumbe akiperform anafanya hivi, tunaiba na sisi vitu pale. Vitu vya kuona kwenye TV sio kama vya live. Kwenye TV kuna uongo mwingi, tunadanganyana. Ila ukipanga kumbe WIZKID akiperform anafanya hivi. Pale sisi tunaiba vitu. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia nashukuru sana sana mashabiki. Mashabiki kutoka katika mikoa, nchi tofauti tofauti. Nafikiri Wasafi Festival ndio festival pekee ambayo ilianza saa 11 alfajiri ikaisha saa 11 alfajiri. Haijawahi kutokea. Saa 11 alfajiri watu washaja. Tumeanza jogging pale, tumekimbia wenye afya zetu. Na ile atakafu. Baada ya hapo ikaenda watu wakaanza kucheza mipira na nini mpaka saa 11 alfajiri ya kesho yake. Mimi nawashukuru mashabiki zote kwa mapenzi yenu. Na usiseme tufanye kaja kashangiliwa mwingine kashangiliwa, hapana. Kila mtu kana pale kashangiliwa. Kila mtu ni mashabiki ni wetu sote, sio shabiki ya mtu fulani, ni uongo. Mtu aseme tu mimi nifuata mimi, hapana, umefuata watu wote pale. Kwa mimi nawashukuru mashabiki wote kwa upendo wenu, tunaomba jamani mwakani tuunge mkono tena, ama sponsor pia mwakani jamani, tunaomba budget ongezeni ili wasanii wote mambo ya mazuri. Tusio sisi ndio tunasema media zingine alafu kumbe sisi ndio tunafanya vitu vya ovyo. But all in all, thank you so much guys. WIZKID, my brother, thank you so much for coming. My sister Tiwa Savage, thank you so much for coming. I know you guys were lost when I was talking in Swahili, but you know, I had to do that so that I can be on the same page with my people. So now, okay. So now, Salam say here, nasubiria. My sister Tiwa Savage, they would like to hear something from you. Welcome. Yeah, I want to hear something from you.
Hello, hi, Tanzania. This is actually my first time in your beautiful country, and thank you for giving us such a warm welcome. I really appreciate it. I think it's really important at this time for us as artists to come and support each other, to show the rest of the world that Africa is united across Africa. This is really, really important. So when I got the call from my brother, I was More than happy. One, because it's my first time in Tanzania, and two, because I was being hosted by fellow artists, so I knew he was going to treat us really well. Thirdly, because part of the proceeds was going to help children, and I think that's really important as artists to understand our responsibility in giving back. So huge, huge congratulations to Diamond, to Wasafi, and thank you so much for having me, and I hope we can do the same to you in Nigeria. Thank you so much.
Yes, my people. Mambo vipi? Yeah, man. Starboy there. And yeah, no my level. And I just want to say a big thank you to the beautiful people of Tanzania for the love and the reception that they've showed us since we got here. I also want to thank my brother Diamond for putting together this festival. This is a very great initiative when you have artists coming together to support one another. I just did my own festival, Starboy Fest in London, Paris, and it was amazing to see. It was amazing to have different artists from parts of the world in Africa supporting each other. And then when Diamond called me, I didn't even think about it twice, just one call, and I said, yo, I'm definitely coming. Not just because I love Diamond, not just because I love Tanzania, but the fact that it is a festival that unites artists in Africa. So big shout out to my brother Diamond. Thank you for putting this together. Big shout out to the beautiful people of Tanzania. And yeah, big shout out to Tiwa Savage, beautiful Tiwa Savage. And big shout out to the fans as well. You guys are amazing, man. Thank you for supporting African music. Keep supporting African music. Keep supporting Diamond. Keep supporting Tiwa Savage. Keep supporting everybody. One love.
Brother, this is the appreciation trophy for you guys to participate in our festival, Sun Festival. And because what you guys have done to us is bigger, and we don't know what we can pay it back. At least this can be like a memory for you guys when you go back home. Look at it and say like, I was in Tanzania and they appreciate it. So my brother, please, please come.
Yeah, man. Big love. Thank you so much, Tanzania.
Maswali tunapa wakati mgumu, wasanii wengine kama mimi tu, they're not good in English, you know, stuff. Kwa hiyo muda wa sisi na kupiga picha, na sio tu picha, maongezi madogo madogo yakiwa yanaendelea. Kwa artist tungeomba tuje kwa pamoja tupige picha artist wote, lakini bila kusahau vitu vinakwenda kwa sababu tunawashukuru sana wadhamini wetu ambao walitusafirisha mikoa yote, Air Tanzania, hatuna cha kuwalipa, mmetufanya tumezoea kusafiri kwa usafiri wa ndani. Asanteni.
That's not my song, it's Shapiro my song actually. I'm sorry. Yeah, I had to do that. I want to thank everybody to be here, like artists like Madi, Domokaya, Mandojo here, Dulla Makabila. Obviously, everybody has to know that there's a guy here. You might hear them on the sound. The them KL, P, Vibes is he here also. I hope he's going to produce my song, my new single. I want to thank Mr. Sunday Ari. Obviously, he's here. Make a Millions, obviously. Obviously, I have to say Femi, one love, Oluwa Femi. China, obviously. Put love for you. Thanks for being here. And I hope you do my hair today. So that's how I wanted everybody to understand that everybody that's showing love. And obviously, I want to thank you so much, Pepsi, for putting everything together.
You've been doing an amazing job. And actually, the lucky thing is like all your three ambassadors for Pepsi, and then they hear that. This is amazing. Like, I didn't know that it was going to happen like that at the same time, like, man. So I want to thank everybody for that. And then Pepsi have one word to say, and then we out. Thank you, everybody.